Tumempumzisha baba yenu na tunaondoka, tunawaacha. Lakini nyie bakini na Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yenu. Niwaombe Watanzania wenzangu, naomba Watanzania wenzangu, marafiki wa Albert na ndugu, mwenye chochote ambaye ataongoza makamu mwenyekiti, mwenye 100, 1000, 10,000, 20,000, 100,000, tukiondoka tumeacha thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Tujue watoto hao hata temo mwezi mmoja wanaendaje shule. Tujue mtaji kidogo, mjane marehemu akauza samaki, watoto hawa wapate chakula cha usiku. Tukiondoka hivi tukiwacha, mama pale mke wake atapata kisukari na presha na atamfuata mume wake kwa sababu ya msongo wa mawazo. Niombeni ndugu zangu, zoezi hili tutafanya kwa wema sana na Mungu atawabariki sana. Piga mahesabu, wewe ndio umekufa, umeacha malaika, alafu hakuna jambo lolote unalotegemea. Kila mmoja wetu mwenye 100, 500, na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba nikukaribisha, mkaribishe makamu mwenyekiti atuongoze harambee hii na tutaunga na viongozi wa dini. Mungu awabariki sana kwa kutupa fursa hii, mpate baraka kwa Mwenyezi Mungu sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu, mkaribishe makamu mwenyekiti, tutakuunga kwa 100% na tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu, karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bahati, Mungu akubariki sana. Wapendwa watumishi wa Mungu na waombolezaji wote, kwa kweli sisi kama marafiki zake, wapiganaji wenzake, kwenye chama chetu tuna kitu kinaitwa Chadema Family. Ni familia ya wanachadema ambao tunapendana. Ninaamini mpaka hapo baba mchungaji tutakuwa hatujakukwaza kwa lolote. Tunaopendana, na upendo ni jambo jema. Na amri kuu kuliko yote ambayo Yesu alituachia, pendaneni. Kwa hivyo basi, kwa upendo huo, kwa moyo wa kupenda, na kwa moyo wa hiari kabisa, ninaomba tuungane kwa pamoja ili tuwabariki watoto hawa pamoja na mama yao, wajisikie tumewakumbatia. Si ndivyo wapendwa? Wajisikie tumewakumbatia. Na hili jambo linapendeza mbele za Mungu na lina kibali hata kwetu sote. Kwa hivyo basi nitakualika makamu mwenyekiti, tuje tufanye sadaka hii njema. Tuite hii ni sadaka njema, si ndivyo? Iwe sadaka njema, tuwabariki hawa watoto. Watakapokuwa wakubwa watatukumbuka kwamba siku baba yao aliondoka, basi tukafanya sadaka njema sana kwa ajili yao. Kwa hivyo tufanye jambo ambalo litamfanya Mungu basi aone kweli tumemaanisha kuomboleza kwenye jambo hili. Tuufurahishe moyo wa Mungu basi leo. Tuufurahishe, tuuguse moyo wa Mungu kwa kuwabariki watoto hawa ambao leo sasa mmepata bahati. Leo sasa Albert baba yenu ameondoka. Sasa mtapata baba wa ajabu kweli. Baba wa ajabu kweli. Biblia inasema kuanzia leo baba yenu atakuwa Mungu. Kuanzia leo baba yenu atakuwa nani? Mungu. Huyo Mungu huyo hatawaacha wala hatawapungukia. Baba mchungaji, sisi wote wa Chadema ukitusikiliza wote tutafikia wachungaji wachungaji hivi. Tuko kama wachungaji wachungaji. Lakini ni ukweli tunalolifanya ni kusudi la Mungu kabisa. Kusudi la Mungu na ni kusudi la haki. Makamu mwenyekiti, nikukaribishe. Karibuni sana ili tuweze kufanya ibada hii. Tunalolifanya ni kusudi la Mungu na ni kusudi la haki na lina kibali mbele za Mungu. Makamu mwenyekiti.
Ndugu zangu waombolezaji, watoto wa Albert, poleni sana. Sisi kama chama makao makuu tumetoa shilingi 500,000, bahati tumeshaipokea, atakabidhi hapa. Kwa hiyo wapiganaji wote wanachadema na wasio wanachadema, ningeomba sasa tusogee hapa kwa kila mtu alichonacho, halafu tutakabidhi kwa mama mjane. Karibuni sana. Karibuni, karibuni.
Akabarikiwa watoto watano. Wako wapi wale wengine? Albert alipambana vizuri na akabarikiwa watoto wa kutosha. Haya mzee, una neno la kusema?
Haleluya. La kwanza, nani mkubwa wenu? Nikipuo mairragie remet osero oirobi lorkatani kinkeer impurana natii olchorro nemitiki yiok orbarengeni.
Asante, asante sana baba. Asante, niendelee kualika watu tafadhali, naomba muendelee kuja. Endeleeni kuja, tunatoa sadaka, makamu mwenyekiti anaipokea.